Kuna ripoti mpya na mkanganyiko mkubwa sana umeanza kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na utengenezaji wa jezi mpya za klabu ya soka ya Yanga ambazo zimetambulishwa wiki moja iliyopita kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC Premier League kwa msimu wa 2025 2026. Sasa nimejaribu kufuatilia katika pages kadhaa, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga pamoja na watani wao Simba Sports Club wakiwa wanahoji, je, jezi hizi za Young Africans zimetengenezwa wapi? Zimetengenezwa na kampuni gani ya kimichezo? Na ukiangalia kweli hauwezi kuona nembo ama logo ya kampuni ambayo imehusika na utengenezaji wa jezi hiyo. Katika jezi hizi utaona kuna logo ya mdhamini mkuu, lakini pia kuna logo ya mdhamini ambaye pia ni sehemu ya wadhamini hapa katika eneo la kifua, lakini pia utaona tu kuna nembo ama logo ya klabu ya soka hiyo ya Yanga, lakini hauwezi kuona kampuni ambayo imetengeneza jezi hizo, na hii inakuwa ni tofauti na jezi za klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia klabu ya soka ya Simba, jezi zake zimetengenezwa na kampuni kubwa duniani, kampuni inayofahamika kama Diadora. Kwa hiyo ni jezi ambazo zina thamani kubwa sana na zinaweza kukidhi vigezo vya kimataifa. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana mitandaoni kiukweli. Nimeona mashabiki waking'aka wakisema jezi hizi zimetengenezwa wapi, zimetengenezwa na kampuni gani? Na ikumbukwe ukitaja kampuni kubwa duniani ambazo zinafahamika kabisa kwa vifaa vya kimichezo haziwezi kuzidi tano. Kuna kampuni ya Adidas ambayo wengi wanaifahamu, kuna kampuni ya Nike pia wengi wanaifahamu, kuna kampuni ya Puma ambayo pia wengi wanaifahamu, lakini kuna kampuni ya Diadora ambayo ndiyo kampuni iliyotumika kutengeneza jezi za mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa Young Africans inaonekana kuna ujanja ujanja ambao haufahamiki vyema, na ndicho kilichowafanya wanamichezo wengi kuhoji ili hali Young Africans ni timu kubwa, ni timu ambayo imefika katika level fulani ya kimaendeleo, lakini pia ni timu ambayo inatazamwa kwa Afrika mzima kwa sababu imekuwa na ubora mkubwa, imekuwa ikifanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Sasa inakuwaje jezi zake ziwe zimetolewa tu unknown, kwa maana hazifahamiki ni kampuni ipi iliyohusika na utengenezaji wa jezi hizo, ama imekuwa tu ni kama imechukuliwa jezi tu zozote ambazo zimeweza kuchapishwa logo za klabu hiyo pamoja na wadhamini wake then kutolewa. So imekuwa ni swali kubwa sana ambalo linahojiwa katika mitandao ya kijamii. Ukipita katika pages mbalimbali za kimichezo utaona ni kiasi gani sasa Simba Sports Club wamekuja kutibua kile ambacho kimefanyika na Young Africans, kwa sababu tangu jana kwanza baada ya kutambulishwa kwa jezi mpya za Simba tayari minong'ono na maswala yamekuwa ni mengi sana kwa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na utengenezaji wa jezi zake mpya za msimu huu. Of course ni jezi ambazo zina muonekano mzuri lakini kwenye swala zima la nani amehusika na utengenezaji huo ndicho kitendawili ambacho kinakosa majibu kwa mashabiki na wanamichezo kwa ujumla. So tubaki kusubiri, pengine Young Africans watatoa tamko ama ni kwa nini hawakuweka logo ya kampuni ambayo imehusika na utengenezaji kama ni kampuni rasmi inayotambulika kimataifa. Unahisi Young Africans wamekosea wapi? Tuandikie maoni yako kwenye comment section. Usisahau kubonyeza neno subscribe, utakuwa umefanya vyema sana kuungana nasi.